Robert Malala anatuarifu zaidi.
Hii ni baada ya mwanzilishi wa Wakfu Patrons Fund Brenda Amoit kuzindua rasmi hazina hiyo ambayo imenuia kukabiliana na umaskini pamoja na changamoto zingine ambazo zinawasababisha wanawake katika eneo hilo kusalia nyuma kimaendeleo.
70% of women in this village are living below poverty level. And these women are really trying, but they lack resources. So with the necessary resources that they can get from different avenues, from the government, from sponsors, to help them so that they can boost themselves. So the main challenge that they face right now is they lack the resources, they need exposure, they need to be exposed. Their projects need to be exposed out there so that they can get funding and continue with whatever they are doing here in the villages. A woman who is empowered here in the village is a woman who is able to wake up in the morning and not go to borrow. So I would encourage people to just come and help from their hearts without having any political ambitions in future.
Akiongea wakati wa kuzindua hazina hiyo katika kijiji cha Kisumu na kunufaisha makundi ya wanawake ya Kakwao Sikalaka na Nizike Ningali Hai, Amoit amesema kwa wanawake mashinani wana uwezo wa kuchangia pakubwa kwa uchumi wa nchi, japo wanakosa ufadhili wa pesa, na sasa hazina hiyo imenuia kuwashika mkono.
As a patron, today I decided to launch a patrons fund. And this is just the beginning because I saw there was a need. The women here are so hardworking, they are so, I mean, they're so empowered. So I saw there was a need for me to come in and give them a boost so that they can continue with the little projects that they are engaged with. So I sat with the chair lady, and she proposed if we can have a patrons fund, it will help them to maneuver here and there, because they have projects like table banking where the women can borrow funds from there and pay back with a fee. So like she said, now when they borrow, they'll be paying with a lesser fee.
Fleria Challenge ni mwenyekiti wa makundi hayo na anasimulia baadhi ya changamoto ambazo zinawakumba wanawake, huku akipongeza uzinduzi wa hazina hiyo.
Mama Patron ametusaidia sana, ametupiga jeki. Mama Patron ndiye alianzisha mradi wa wamama na kazi, akawapea uniform, akawapea table banking. Leo hii huyo mama ameleta Patrons Fund 70,000 katika hii chama yote. Huyo mama anachangia kwa jamii kwa kuwa hakutakuwa na ile pressure kwa boma, wanaume kupiga wanawake ikaisha, mwanaume kusukumana na mwanamke kwa sababu ya kupeleka mtoto kwa shule imeisha. Sasa saizi tuko na raha, tunafanyia pamoja. Ukiendea wamama saizi, wale wamama walikuwa wazee kwa umri, unaona saizi ni wasichana kwa sababu ya hii chama, kwa sababu wako na pesa ya table banking na wanaendelea vizuri wakifanyia pamoja.
Baadhi ya wanawake hao ambao wengi ni wajane wameelezea furaha yao kutokana na ufadhili huo, mbali na kuelezea baadhi ya malengo yao.
Hiyo funds yenye tumepata kutoka kwa mama patron si mara yake ya kwanza kutufund. Hapo awali ameshawahi kutufund na tukanunua utensils ambazo tunatumia tukiwa na sherehe kama hizi, tunatumia zetu.
Brenda amefanya vizuri, namshukuru sana, aendelee kutuinua penye ako huko US, utafute marafiki uendelee kututhamini.
Na tuko wajane, tutachukua hiyo pesa, tutakopa hiyo pesa, aswa kama mimi huwa nauza samaki. Huwa nachukulia kwa hawa the third buyer. Sasa nitaenda tu mwenyewe mpaka kwa mtoni mwenyewe nichukue samaki nikuje niuze.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala. Mzozo umeibuka katika muungano wa kutetea maslahi ya wafanyikazi wa umma nchini baada ya baadhi ya viongozi